Online TV.
Mpango wa pili unaitwa CHADEMA Digital SACCOS, kwamba bado haujakamilika, tunaufanyia kazi. Tutauzindua tukishamaliza kuzindua huu mpango nchi nzima. Mpango wa pili utakaofuata ni CHADEMA Digital SACCOS. Kama tuna wanachama milioni 1, kila mwanachama akajiunga na SACCOS ya chama akatoa shilingi 10,000, maana yake tunakusanya bilioni 10. Tukiwa na wanachama milioni 10, kila mmoja akatoa hata sio bilioni 10, tuna wanachama milioni 10 sawa, milioni 2 tu au milioni 3 wakaamua kuchanga 10,000 10,000. Kama ni watu milioni 3 watajiunga na SACCOS ya chama kwa shilingi 10,000, watu milioni 3 ni shilingi bilioni 30. Tuna uwezo wa kuanzisha microfinance yetu ya chama ili wanachadema mahali popote wajue kwamba nikitaka mtaji wa kufanya biashara, nataka kukopa shilingi milioni 1, nina taasisi yangu ya chama ambayo itatoa mikopo kwa riba isiyozidi 5%. Amen. Amen. Imekaaje hiyo? Hiyo ndio CHADEMA. Sasa hayo ni mambo yanapikwa, lakini mambo haya tumeweza kuyafanya kwa kiwango hiki baada ya kuamua tutajitegemea. Tukakataa utegemezi wa serikali, pesa yenye majungu. Hiyo pesa kila siku naambiwa ni MBOWE anakula. MBOWE kala ruzuku, MBOWE kala mshahara, MBOWE kala hivi. MBOWE sijalipwa mshahara miaka 30 na chama hiki, lakini kila wizi wa CHADEMA ni MBOWE. Ay, Mchaga, mimi nimemchagua mwenyekiti Mchaga, mnategemeaje? Lakini umbea wao haujanivunja moyo, umbea wao umenitia nguvu, kwa sababu najua mimi ni msafi. Ningekuwa mchafu chini ya utawala wa Magufuli, ningekuwa nishafia gerezani. Kwa hiyo hayo ni mambo mawili makubwa ambayo chama hiki kinafanya. Sasa leo tuache habari ya SACCOS. Habari ya microfinance ya CHADEMA tuiache. Tunataka tuwaonyeshe CCM namna watu wanaweza kufanya kazi kisayansi. Tutafanya kazi kidijitali. Sasa nizungumzie CHADEMA Digital ambayo tunaizindua leo. Kwanza tumeamua tuifanyie majaribio. Chama chetu kina kanda 10. Kila kanda tukaamua tutachukua jimbo moja la kufanya majaribio. Kanda ya kaskazini ambayo ndio kanda ya kwanza kuja, tumeanzia Arusha mjini. Kwa hiyo Arusha mjini, jimbo lenu ndio linakuwa jimbo la kwanza kuzindua mpango wa CHADEMA Digital Tanzania nzima. Tukitoka kanda ya kaskazini, tumeingia juzi, tumefanya mikutano ya viongozi wote wa kanda ya kaskazini. Jana tukatawanyika, baadhi ya viongozi wakaenda Tanga, wengine wamekwenda Kilimanjaro, mimi nilikuwa ukumbi huu, wengine wamekwenda Manyara. Leo tunarudi tunazindua katika jimbo la Arusha mjini wote kwa pamoja. Tukimaliza usiku huu watu wanaitafuta Shinyanga. Lakini tukitafuta Shinyanga tunakwenda kueneza injili ya CHADEMA huko, tunaacha makamanda wengine wanapambana na ninyi mtaa kwa mtaa, kata kwa kata, mpaka malengo tufikie. Amen. Sasa niwaambie tunakwenda kufanya nini. Peoples.
Arusha mjini ni jimbo ambalo sisi CHADEMA tuna imani na ninyi mna imani. Zaidi ya 60% ya wakazi wake ni wanachadema. Uongo kweli? Uongo kweli? Katika idadi hiyo ya wanachadema, Arusha mjini inawapiga kura 374,281, ambao tuna hakika zaidi ya nusu ni watu wa mapipo. Uongo kweli? Lakini wanachama wetu hawa wanajiona wanyonge, na wanajiona wanyonge kwa sababu hatujawahi kuwapa mfumo wa kufungamana na kushikamana kama chama kimoja. Wengi wetu tuko CHADEMA, hata tukiulizana kwenye ukumbi huu ambao ninyi ni viongozi, ni wangapi miongoni mwenu mmelipa ada ya wanachama ya CHADEMA kwa mwaka? Hebu waliolipa wanyoshe kidole juu. Angalia. Sasa hawa, asante, hawa ni viongozi. Ada ya CHADEMA kwa mwaka ni shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Sasa unaona viongozi wanakuambia 1000, na maana hata inalipwa shilingi ngapi hawajui. Lakini wanakipenda chama. Mkutano mkuu wa chama chetu mwaka jana uliamua fedha ya kulipa kila mwanachama kwa chama ni shilingi 2500. Naomba niulize kwenye uwanja huu, ni wangapi miongoni mwenu wakilipa shilingi 2500 kwa mwaka watoto wake watakufa njaa nyumbani? Kuna mwanachadema leo ambaye atashindwa kulipa shilingi 2500 kwa mwaka mzima kwa chama hiki? Yupo? Hakuna. Sasa kwa huu mwezi mmoja tunaokuja Arusha, kwa mwezi mmoja tunaokuja wapi? Arusha, kuanzia leo, vijana, kina mama, viongozi wa kanda, wa mkoa, wa jimbo, wa kata, tutashuka mitaani. Tuna kata 25, tutapita nyumba kwa nyumba, kijiwe kwa kijiwe, kanisa kwa msikiti. Mnanielewa jamani? Tunawatafuta wanachadema, wanachama wote wa chama hiki nchi nzima, kuanzia MBOWE mpaka mwanachama wa kawaida, tutaandikishwa upya kidijitali. Kwa hiyo kama ulikuwa na kadi yako ya zamani unaiweka kwenye maktaba yako ya nyumbani, hiyo ni hifadhi yako ya historia. Tunakwenda kutoa kadi mpya za chama chetu, kadi za kidijitali. Mnakumbuka mwaka jana na mwaka juzi tulifanya CHADEMA ni msingi. Leo tunakuja kufanya CHADEMA kidijitali. Nitafafanua. Tunakwenda kuanzisha kadi za aina 5 kwenye chama chetu. Wewe mwenyewe utajipanga uwe na kadi ya level gani. Lakini wanachama wa kikatiba unaanzia kwenye ile kadi ya chini kabisa. Mna kadi za ATM nyie? Kadi za benki kama hizi zile za ATM zile. Kwa hiyo wewe unasema mimi mwanachadema bwana, mimi najiamini na kipenda chama changu. Mambo ya kadi ya shilingi 2500 hiyo ya watoto wa shule. Mimi nipe kadi ya silver ya kibenki ile 25,000 kwa mwaka. Itawashinda makamanda? Wangapi mmesema 25? Poa. Haya, unaona sasa? Pesa ziko huku, tunalalamika, tunangojea ruzuku ya serikali.
Sasa na nyinyi hao 25 mnajinoma noma, mnajiwayawaya, kuna wengine wanasema hakuna, mimi nakwenda madaraja ya juu zaidi. Wanakwenda kwenye gold card. Kwa hiyo wewe ukiwa na kadi ya kigold hiyo, hata ukikaa na wenzako kuonyesha mimi ni member wa gold, au wanakupisha kiti cha mbele mzee. Si unajua tena michango yetu ya kwenda. Kwenye jamii ukiwa mtu kutoa michango ya uhakika unapisha kiti. Na ndio karibu, shikamoo mtoto, njoo kae huku. Unakumbuka gold card. Amen. Hiyo gold card hiyo kwa mwaka ni shilingi 50,000. 50,000. Haya, nitaona kama vidole vitashuka ama vitaongezeka. Wangapi mna ubavu huo? 50,000 kwa mwaka. Unaona Arusha mko vizuri je? Okay. Tuendelee tusiendelee? Mnataka zaidi? Acheni hizo. Okay. Daraja linalofuata ni kadi inaitwa platinum. Platinum ni madini yenye gharama kuliko dhahabu. Maana hivi viwango tumeviweka kwa madini ya chuma. Tukaanza na silver ambayo ni fedha, tukaja gold ambayo ni dhahabu, tunakuja platinum. Haya madini ni rare. Mtu ukiwa na platinum card unalipa shilingi 100,000 kwenye chama kwa mwaka. Tutaheshimiana tu, tutapishana viti tu. Peoples. Jamani, mnapenda mpango huu au tuuache? Wangapi unasema unaukubali waweke vidole juu? Okay. Sasa hiyo ni platinum. Wenye uwezo wa laki. Na unaruhusiwa kulipa miaka hata 5 kwa mwaka. Yaani ukalipia miaka 5 shilingi 500,000. Lakini uruhusiwi kulipa miaka 10, mwisho ni miaka 5. Kila baada ya miaka 5 tutahakiki tena mambo ya kadi, kwa sababu ni mapato makubwa ya fedha za chama tumekuwa tunayapoteza. Sasa mnaweza kuona ile ni platinum. Wangapi wana kifua cha platinum hapa? Kuna watu wabichi wapo bado bwana, wapo, asanteni sana. Tuendelee tuishie hapo. Haya, ya mwisho inaitwa diamond. Yaani hiyo ni almasi. Hakuna madini yenye thamani kuliko almasi. Sasa hao wazee wa diamond hao, wao lazima kuna marupurupu yake ya heshima, lazima atakuwa anapewa. Maana wanatoa hela nguvu ya kukisukuma chama chetu bwana, uongo jamani? Lakini kila daraja litakuwa lina sifa na vionjo vyake. Lakini ile haki ya kawaida kabisa ya mwanachama iko kwenye 2500. Hili nizungumze kwa muda mfupi na nizungumze yale mambo ya msingi kwamba nchi yetu imetoka wapi, iko wapi na tunapaswa vipi kwenda mbele. Nitaomba sana DJ usiingize muziki katikati ya hotuba yangu, na nitaomba tuwe serious kusikiliza, kwa sababu hiki ni kikao cha kazi na sio kikao cha sherehe. Ndugu zangu wa Arusha, niwashukuru sana watu wote wa kanda ya kaskazini kwamba kanda yenu imekuwa ni kanda ya kwanza katika operation yetu mpya ya chama tunayoita Operation Haki Grassroots Fortification. Huu ni mpango wetu wa kwanza baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ambako sisi CHADEMA tumeita ni uchaguzi mkuu na kwamba haukuwa uchaguzi mkuu. Ndugu zangu wa Arusha na Watanzania wenzangu wote mnaonisikiliza kutoka mahali hapa, leo tunazindua rasmi CHADEMA Digital App, pamoja na operation nzima ya haki grassroots fortification. Nikisema neno haki mnanielewa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.